Bwana Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hapa ujumbe kwa mara yake ya kwanza kabisa baada ya kuwa siku ya jana ameachiwa na kuwa huru. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenda kwa Watanzania, lakini pia na kuzungumza vitu vingi ambavyo ameviainisha hapa. So nitawasomea kama ambavyo ameandika. Ameposti kwanza hii video alafu na kuandika kwamba name ni Jennifer B Jovin, age ni miaka 26, season completed, Madrasatul Yusuf, akaweka emoji ya love. Dear Niffer family, nifanye nini hata niwashukuru wote mridhike? Niongee nini hata niwafurahishe wote mfurahi? Nifanye kipi niguse moyo wa kila mtu kwa namna yake? Hakika hilo siliwezi isipokuwa Allah subhana wa ta'ala. Mmenifundisha maana ya msemo wa watu ni mali na mchuma janga hula na wakwao. Hakika wahenga kwenye hili hawakukosea. Hili nimekula na nyie ndugu zangu. Moyo wangu umejaa shukurani. Asante kwa kutonikatia tamaa, kwa dua zenu na maombi yenu na kunisapoti biashara yangu kama nipo na nyie wakati wote. Shukrani kubwa kwa familia yangu, marafiki na wote waliokuwa upande wangu. Nimefurahi, nimerudi salama. Asanteni sana wote mliokuja kuniona. Ama kwa hakika nyie ndo mlikuwa sababu ya nguvu yangu gerezani. Kila mara nilikuwa nakumbuka maneno yenu mazuri na yamenifanya kuwa strong mpaka sasa. Nimeyajua mengi na dunia imenifundisha mengi sana kwa muda huu mchache. Hakika Allah aliniandalia kipindi hiki kama funzo la maisha. Ni summary. Kwenda kwangu mimi Madrasa Yusuf gerezani, amin, kutawasaidia vijana wengi sana, haswa walionifollow na watakao nipa sikio kunisikiliza. Sitotamani mwende kule ikiwa mimi naweza kukuelezea au kukueleza jambo na ukaliepuka. Allah alijua, ndo maana akazuia kabisa kumtegemea mwanadamu ukishamfanyia wema. Wote mlionifanyia wema na waomba sana mtegemeeni Allah kwa malipo yenu. Mimi ni binadamu sijakamilika kabisa, ila Allah anaruzuku zaidi ya mimi navoweza kukushukuru au kukulipa wema wako au wenu. Walai Rasul, namuomba sana Allah awape kila lililo jema wote mnaoniombea heri, asiwasahau katika mkono wake wa rehema, awaguse kila mmoja kwa nafasi yake, nyie na familia zenu, awafutie huzuni zenu na mitihani, awazidishie riziki zenu na awaepushe na chuki na hasadi. Na wapenda. God bless you all. Niffer si wa Watanzania tu, ni wa dunia nzima. Akaweka hapa emoji ya kuficha macho yake. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mmoja akizungumza lake. Huyu anasema Mungu akutunze, kibali chako ni kikubwa sana. Niffer alienda kuona namna ya kutoa msaada, maana kama nje kakasaidia sana, basi atatufundisha sana na kuwakumbuka ndugu zetu walioko huko ndani. Mungu akusaidie utoke mahabusu ukiwa salama. Welcome my dear, welcome. Huyu bado anajua yuko mahabusu nini? Huyu anasema mbona ametoka jamani, watu wa Bongo. Okay, welcome back. Danifa, ulivyokuwa kwenye matatizo kuna mtu alifanya kibao kata, hiyo iliniuma sana. Hiyo iliniuma sana. Sasa hapa Niffer akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba Mungu atamtambua, kwamba Mungu anamtambua.
Mungu anamtambua, ana maana gani hapa kusema kuwa Mungu anamtambua, kwamba huyu aliyefanya kibao kata Mungu anamtambua? Haya, huyu akaja akasema Mungu wangu natamani hata leo ufanye tangazo la biashara uwi ni kuone venye upo strong my dear. Haya, mwingine anasema welcome back Niffer, tulikumisi sana sana sana. Niffer akaja akamjibu kwa kumwambia mai wangu peke yangu habibi, I miss you so much my love. Huyu anasema come out stronger than ever. Niffer akasema my brother, thank you so much kwa kuja kuniona. I was so happy. Umenikaa sana moyoni mwangu brother. Anajiita Zeni As. Mwingine anasema wangapi tulikuwa tunasubiri post ya Niffer kwa hamu, maana tulimisi sana kipenzi chetu. Mungu ni mwema ise. Karibu sana alafu jina la Tanzania kwamba karibu sana alafu jina la Tanzania sweetheart tumekupa wewe. Kuanzia sasa naomba ulipokee. Karibu sana, siwezi kukulaumu yale ulioyasema jana kwenye press kwa sababu nafahamu yule sio wewe. Huyu akaja akasema Niffer ulijua kutuliza mimi OG na mama yako jamani. Alhamdulillah, mashallah mashallah. Kuanzia leo naomba niitwe chao wa Niffer, atake astake. Hii ni kutoka moyoni mwangu kabisa. Na Watanzania naomba nikianzia kesho twende kununua, kuanzia kesho twende kununua chochote kwenye maduka ya Niffer, chochote hata kama hakihitajike kwa wakati huo. Naanza na mimi kesho asubuhi kabisa na mapema nipo dukani kwa dadangu. Yani jua tu wabongo tunakupenda sana sister. Anasema na sasa sisi wa hali ya chini ndo tunakupenda zaidi.